Wametoka kaskazini wakitafuta amani, wametoka kusini wakitafuta amani, wametoka magharibi wakitafuta amani, wametoka mashariki wakitafuta amani. Tanzania ni kisiwa cha amani. Miaka 50 ya uhuru tumeishi kwa amani.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, kwa mara nyingine unakutana na Evadius Laulian, ukipenda unaweza kuniita Derki. Nipo Rwanganiro kwa mara nyingine. Ni kipindi ambacho kinaruka siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 3:30. Marudio ni siku ya Jumapili kuanzia saa 8 na nusu mpaka saa 9 kamili. Leo tupo Rwanganiro, ni siku nyingine kabisa ambayo ni ya kihistoria tangu dunia kuwepo. Haijawahi kuteremka gari katika kijiji cha Rwanganiro. Wananchi unawaona wana furaha ambayo ile mwaka 1961 Tanzania ilipokuwa inapata huru, wamesubiri gari ambalo linashuka kutoka Kikuku kwa mara ya kwanza linashuka katika kijiji cha Rwanganiro. Unaona wananchi wamejitayarisha kulipokea gari kwa mara ya kwanza. Watanzania wanaotutazama dunia nzima, maana vipindi vyetu vinarushwa katika mtandao unavipata, lakini kupitia kebo ya Mohamed wanatazama vipindi hivi. Ni historia kubwa, tutakwenda kuongea na wananchi, kila mmoja mmoja aonyeshe furaha yake aliyonayo. Wananchi unaona wanapiga shangwe, wapiga shangwe, yani furaha ambayo haijawahi kupatikana. Mpenzi mtazamaji, unavyoniona nimepiga suti yangu nzuri kabisa, tuna sherehe kubwa, tunakualika endelea kutufuatilia. Ni shangwe ambayo haijawahi. Ambaye amekuja katika sherehe hizi za kulipokea gari kwa mara ya kwanza linaloshuka katika kijiji cha Rwanganiro. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Evodius John, mhudumu wa afya ya kijiji Rwanganiro.
Huyu anaitwa Evodius John. Ni furaha gani ambayo unayo tangu dunia kuwepo? Nasikia kwamba gari haijawahi kushuka katika kijiji cha Rwanganiro na ameweza kupata barabara, na leo naona wananchi wamekusanyika kwa wingi kwa ajili ya kulipokea hili gari.
Furaha ambayo ninayo mimi tangia miaka ya nyuma, tangu nizaliwe, yani hali ilikuwa ni mbaya kabisa.
Naam. Naam.
Tumesoma kwa shida, tumepeleka watoto wetu kliniki kwa shida, wajawazito wamejifungia vituo vya kutolea huduma kwa shida, lakini kwa leo tuna furaha kubwa, gari likishuka huku, basi tukaondoa hizo dhiki, tukaondoa hizo wasiwasi, tukaondoa mfadhaiko hiyo, basi tunajisikia raha kabisa kwamba yani kiasi kwamba dunia ishangilie kwa leo tukio hili ilifahamu.
Ndio. Ndio. Naam. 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 Nakutana na mama mwingine. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Sikolastika Kasikate Rwanganiro.
Huyu anaitwa Sikola. Sikola huyu ni mama. Mama, ni una furaha gani ambayo wananchi wanaokutazama wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa na wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii? Ni furaha gani ulionayo kwa mara ya kwanza tangu dunia kuwepo gari linafika katika kijiji cha Rwanganiro?
Kwa kweli mimi katika upande wangu sina furaha yoyote, labda na huzuni mwingi, kwa sababu tuna matatizo ya barabara. Watu tunahangaika na mateso, tunateseka sana. Sasa hivi tuko tuna shida barabarani, lakini wengine ambao wapendi maendeleo wanatuchekelea, wanatukata tamaa, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunasema kwamba tutaendelea, kwa sababu kila sehemu pameshaleta maendeleo, mpaka magari yanafika hata kwenye uwanja wao nyumbani.
Naam. Naam. Labda mama, kwa mara ya kwanza gari sasa linafika kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Rwanganiro. Ni furaha gani ulionayo mama?
Sasa hivi na furaha sana, na jamani, naomba Watanzania wote ambao tulioko wote hapa ambao tunashirikiana nao katika barabara, tumuombe Mungu kwa kutusaidia, na wananchi wote tuzidi kumuomba. Tunaomba serikali mtutetee na mtuongezee.
Wapenzi watazamaji, kama nilivyotangulia kusema, hili ni gari ambalo wananchi wamelisubiri ambalo linashuka kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Rwanganiro. Wananchi wana furaha kama ulivyo tangulia kuona, ile ni gari ambalo wamelisubiria kwa wananchi wa Rwanganiro, kama nilivyotangulia kusema tangu dunia kuwepo, gari halijawahi kufika katika mwambao huu wa ziwa, hasa kijiji cha Rwanganiro. Hili ni gari ni aina ya Kenta, unaona madereva dereva ndio wanashuka na wananchi wapo, watoto kwa kina mama. Ni hadha kubwa aliyokuwa naipata, lakini chanzo kwanza cha kupata hii barabara ndio magari mengine yatakwenda kushuka mwaroni. Huyu ni dereva, tunaweza tukazungumza naye.
Naitwa Alimachi Hussein Liani.
Huyu anaitwa Alimatusi. Labda Alimatusi, wewe ni furaha gani ulionao? Nafikiri umri kama miaka 40 hivi tangu historia ya dunia ikuwepo. Najua halijawahi kuteremka gari la aina yote katika mwaro katika kijiji cha Rwanganiro. Nini furaha yako ulionao mzee?
Furaha yangu ni kwamba napoona gari imefika Maroni huku, kwanza tunapata Business ya biashara, tunapeleka bidhaa mbalimbali huko Mwaroni, inakuwa ni furaha tena.
Naam. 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 Vipi barabara ikoje kama wewe dereva?
Barabara jinsi ilivyo kwa kweli, ikipata kifusi wakaziba mianya ile ya mawe makubwa makubwa, itakuwa ni vizuri, gari itapita vizuri.
Naam. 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 Nakushukuru sana.
Asante.
Safari njema tukote.
Haya.
Naam. Nilikuwa nazungumza na dereva ambaye anapeleka gari katika kijiji cha Rwanganiro kule Mwaroni. Gari unaliona? Gari unaliona mtazamaji, hili linaelekea Rwanganiro kwa mara ya kwanza tangu dunia kuwepo. Wanasema itakuwa ni siku ya kihistoria kama Tanzania ilipopata uhuru mwaka 61. Niende kulifuatilia. Mimi ni Evadius Laurian, ukipenda unaweza kuita Deriki. Mbele yangu nipo na Baraka Francis, unaweza kumuita Beka. Tuko vizuri, endelea kutufuatilia.
Ndiyo maana tunasherehekea kwa sababu tuna amani. Amani ya Tanzania inaletwa na Watanzania wenyewe. Kwa nini kugombana? Kwa nini kuchukiana? Tudumishe mshikamano na umoja Tanzania. Kwa pamoja tuungane, tuiombe nchi yetu. Amani Tanzania, amani Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, amani Tanzania, nchi inayosifika duniani kote. Kisiwa cha amani, kisiwa cha amani, tunaomba amani, tunaomba amani. Ikomboe Tanzania, ibariki Tanzania, Tanzania mama, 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 Tanzania.
Gari sasa linashuka, bali wananchi piga kelele. Itakuwa ni historia kabisa, wameweka signature ya wino wa dhahabu. Hili ni gari la wananchi, lakini kwa mara ya kwanza tangu dunia kuwepo. Na huyu dereva yuko mahiri kabisa, anashusha gari kwa mara ya kwanza tangu dunia kuwepo katika kijiji cha Rwanganiro. Endelea kufuatilia.
Tusiwe na tofauti kwa sababu ya itikadi za vyama, tusiwe na tofauti kwa sababu ya itikadi za dini. Makabila kwa makabila, tupendane, tudumishe amani. Tanzania, tupendane, tudumishe amani. Tanzania, tunasherehekea miaka 50 ya uhuru tukiwa na amani. Tuimbe wote, Mungu ibariki Tanzania. Oh yeah. Mungu ibariki Tanzania. Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Miaka 50 ya uhuru. Bariki mali asili zetu na vivutio vya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mama. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Miaka 50 ya uhuru. Wabariki viongozi wetu wa Tanzania Baba. Mungu ibariki Tanzania. Dumisha amani. Ibariki Tanzania.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, gari lilofika kijijini unavyoliona, hawa ni wananchi wanaofurahia, unaona wanavyoshabikia. Ni siku ya kihistoria kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa.
Tanzania, mama, mama, Mungu ibariki Tanzania. Bariki Tanzania. Ibariki Tanzania. Mungu ibariki
Pongezi kwa Wanarwanganiro, wanajipongeza wana Rwanganiro, wanafurahi, wanajipongeza, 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 wanajipongeza wana Rwanganiro, wanayo furaha kubwa, wanayo sababu ya kusherehekea, wanayo sababu ya kusherehekea, wanayo sababu ya kusherehekea. Wana Rwanganiro, Rwanganiro hiyo, Rwanganiro hiyo, wanajipongeza sana Rwanganiro. Mara yao ya kwanza gari kuona linaingia. Haleluya, haleluya! Ni Rwanganiro hiyo, Rwanganiro hiyo, Rwanganiro hiyo ni kubwa kwa wana Rwanganiro. Rwanganiro mnayo sababu kijiji chote kusherehekea, kijiji chote kufurahi. Wana Rwanganiro bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali mnayo sababu ya kusherehekea. Mnayo sababu ya kusherehekea. Wana Rwanganiro mnayo sababu ya kusherehekea, mnayo sababu ya kusherehekea. Wana Rwanganiro mnayo sababu ya kusherehekea bila kujali itikadi, bila kujali dini, bila kujali kabila. Ni kazi yenu kusherehekea wana Rwanganiro. Jamii ya Rwanganiro mkajipongeze bila kujali itikadi, bila kujali rangi. Wana Rwanganiro mnayo sababu ya kujipongeza. Kijiji Rwanganiro oye! Hicho ni kijiji Rwanganiro, hicho ni kijiji Rwanganiro ambacho kimepata mateso kipindi cha muda mwingi. Hicho ni kijiji Rwanganiro. Sasa wanafurahi, wanajipongeza. Rwanganiro ni Rwanganiro hiyo, ni Rwanganiro hiyo. Wanafurahi sana matatizo ambayo wamekumbana nayo miaka yote tangu kuzaliwa kwao. Rwanganiro wamepata haki, Rwanganiro wamepata kujipongeza. Rwanganiro hiyo.
Huyu anaitwa Godi Daudi. Godi Daudi, kwa mara ya kwanza gari inateremka.
Naam.
Tulikuja kipindi cha kwanza wakati mpo kwenye maandalizi. Sasa leo barabara imekamilika na gari limefika katika kijiji cha Rwanganiro. Nini furaha yako ulionayo?
Yaani na furaha kubwa mno sana sana sana.
Naam. Aha. Kwa hiyo leo unaniambia lazima mbuzi achinjwe.
Kabisa.
Naam, ndio. Naam.
Suleiman Juma Kato.
Mimi naitwa Evadius Laulian, ukipenda unaweza kuniita Derki, mtangazaji na mwandaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa.
Na mimi ukitaka jina jingine
Naam, una AKA?
AKA ndevu si mzigo.
Nani? Oh! Na.
Ndevu si mzigo.
Ndevu sio mzigo.
Sio mzigo kabisa.
Wacha we. Naam. Kwa mara ya kwanza kabisa mzee, gari inafika katika kijiji cha Rwanganiro. Nini furaha yako leo nayo mzee, ili Watanzania wanaokutazama waweze kuona ulicho nacho?
Furaha nilionayo kwanza, natamani kulia kwanza, jambo la kwanza natamani nilie.
Naam. Oh, pole. Pole.
Kwa nini nilie?
Naam.
Mjiulize, kwa nini mtu mzima alie? Kuna mambo mawili, kuna kulia kwa furaha na kuna kulia kwa huzuni.
Naam. Naam. Kwa nini kulia kwa huzuni?
Nilie kwa huzuni kwa sababu gani? Tangu kijiji hiki kiwepo, tangu Mwenyezi Mungu akiumbe, hakuna, yani haikuwepo historia ya baiskeli wala pikipiki wala mkokoteni wala kitu gani kuingia katika kijiji hiki.
Naam. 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 Naam.
Kilikuwa ni kijiji mbumbumbu, mzungu wa reli.
Oh. Naam. Kwa hiyo mzee unataka kuniambia Mungu leo amekumbuka kilio chenu na dua zenu, leo hii gari linafika katika mwaro katika kijiji hiki cha Rwanganiro.
Na kuambia sina budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na dunia na vitu vilivyomo vyote, ambaye amejalia leo hii juhudi ya wananchi kwa kushirikiana na mchungaji ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti na ndiye mwenyekiti wetu wa barabara hii, pamoja na sisi viongozi wengine wa taasisi za dini, kutukusanya pamoja, tukaweza kushirikiana, tukazungumza neno moja mpaka tukawa tumekubali.
Naam. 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 Naam.
Angalia kule ulikotokea kwenye mto kule, tumebomoa pale kwa nguvu zetu, mikono yetu, tukichangishana viazi, mihogo, maharage, tunapika pale, tunashinda pale tangu asubuhi mpaka jioni. Leo hii tunashangaa watu
Naam. Labda mzee unawaambia nini viongozi wa serikali wanaokutazama kwa sasa, nini labda wangeweza kukifanya ili barabara hii ikaendelea kuwa endelevu, lakini ikaendelea kuwepo na wananchi wa Rwanganiro ili wasiweze kupata hasa hasa inapotokea Wagonjwa, lakini bado zipo taasisi mbalimbali, mashule na taasisi za kidini. Unaambia nini serikali?
Naomba serikali kwanza ifikirie kijiji hiki kama kijiji, sio sehemu ya kisiwa cha kijiji. Itutazame kwa jicho la upendo na jicho la kupenda wananchi.
Nilikuwa naongea na mzee amesema aka ndevu sio mzigo. Basi hebu onyesha furaha yako ulionayo ili watazamaji waweze kukutazama.
Tusilale, lale lale, Rwanganiro tusilale, Rwanganiro tusilale, tusilale, Rwanganiro tusilale.
Nini furaha yako ulionayo mzee, kama mpenda maendeleo kama ulivyotangulia kusema?
Furaha kama mimi mpenda maendeleo, nilipotoka safari, kwanza nilipoona wananchi, ikabidi nami nipitie kwa wananchi hao niangalie nini jukumu lao kilichowaleta.
Naam.
Kufika pale wakaniambia kwamba kuna gari inakuja ambayo tumeshaongea nao wahusika, nami nikajumuika nao kwa ajili ya kuangalia hiyo nani gari itakayoleta mchanga.
Naam. Naam, nakushukuru sana mzee. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saleh Ibrahim.
Huyu anaitwa Saleh Ibrahim. Saleh Ibrahim. Tulikuja mara ya kwanza kipindi mnatengeneza barabara, tulikuwa na safari zetu, tukakuta wananchi wanajitolea katika barabara, tukatia nanga kwa maana kuona wananchi walichokuwa nakifanya. Sasa kwa mara nyingine tena tupata mwaliko, mnaizindua barabara, lakini na gari limefika kwa mara ya kwanza. Labda nini unaambia Watanzania waliotazama kipindi kilichopita cha siku ya Ijumaa?
Leo Watanzania ninachotaka kuambia, mimi kama Saleh mzaliwa wa Rwanganiro, hatujawahi, mimi tangia nizaliwe na miaka kama 50 na kitu hivi, tulikuwa tunapata hadha kwa ajili ya barabara, lakini viongozi wa dini na viongozi wa serikali iliyokuwepo tukashirikiana, tukaanza kuchimbua hii barabara kwa nguvu zetu. Tulikuwa tunakula viazi na nini pale pale barabarani mpaka jioni, tukabahatika kuchimbua barabara mpaka kijijini.
Naam.
Sasa tumalize barabara yetu ili gari lifike kijijini.
Nakutana na mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Rwanganiro. Naam, jitambulishe jina lako waweze kujua jina lako Tanzania.
Kwa jina ninaitwa Konstantini Emmanuel Ikwatabusha, mwenyekiti wa kitongoji cha Rwanganiro. Niko Rwanganiro kwa sababu ya maendeleo, nimezaliwa huku, ila kwa leo tokea juzi nilisema kwamba nitakuwa na furaha, vifijo na nderemo kwa kuwakaribisha watu ili waweze kuangalia gari likiingia kijijini humu au kwenye kitongoji hiki kwa mara yao ya kwanza. Na miaka takribani 1000 iliyopita au 1900 yawezekana gari hawajawahi kuliona. Leo hii wanaliona kwa mara yao ya kwanza, na kizazi ambacho sisi tumezaa ambao ni watoto wadogo ambao wako shule darasa la kwanza na ambao bado hawajaanza shule, kwa kweli wanafurahia. Unaona umati wa watu. Kwa kweli sina cha kusema zaidi, bali ni kuwapongeza wananchi wote, na wananchi wote bado na serikali iweze kutuunga mkono ili tuweze kuendeleza hii barabara moja kwa moja.
Na mwenyekiti anasema serikali iweze kuunga mkono ili barabara hii iweze kuendelezwa, lakini vile vile iendelee kuwepo na wananchi waendelee kupata maendeleo kupitia hii barabara. Labda mheshimiwa mwenyekiti, unaambia nini wananchi ili waweze kuitunza hii barabara iendelee kuwepo? Nini unachowaambia kama wewe kiongozi wa serikali?
Basi ninaomba kama vile walivyoniunga mkono waniunge mkono tena, tuendelee kutunza hii barabara ili gari lisiwe tena kumbukumbu ya kusema kwamba imekuwa historia tena, bali iendelee kuwa mwendelezo wa gari kuingia huku.
Naam. Basi wapenzi watazamaji, nilikuwa naongea na mheshimiwa mwenyekiti. Sasa nakutana na baba mwingine hapa, naona ameshika saa za kazi. Mzee unaitwa nani?
Mimi Deusdedit Rwanyagira, mzaliwa wa Myenje, lakini nakaa huku Rwanganiro.
Anaitwa
Nilikuja kwa kazi kama hizi za kufanya kutengeneza barabara. Naomba muwe na moyo watu wa Rwanganiro, ndio ya kwangu.
nakutana na mzee mwingine ataweza kujitambulisha tujue ni nani. Unaitwa nani mzee?
Mimi jina langu naitwa Sospeter Marco,
Anaitwa mzee Sospeter. Wewe ni mwenyeji wapi?
mzaliwa wa Rwanganiro.
Ina maana umezaliwa Rwanganiro katika kitongoji hiki cha Rwanganiro.
Ndio.
Kwa hiyo una historia nzuri ya hiki kijiji cha Rwanganiro.
Ndio.
Naam, labda unaweza kutuambia ina maana tangu wewe kuzaliwa unakuwa, au labda unaweza kusema tangu Kristo barabara haijawahi kuwepo au gari kuteremka katika kijiji hiki?
Ni history.
Kweli?
Kwangu ni history. Ni history kubwa sana.
Naam.
Kwa sababu ni watu wengi sana ambao wazee wetu walikuwa wanatabiri kwamba hapa patakuwepo na nani barabara.
Naam.
Hata na wakalima ikashindikana kwamba barabara hii.
Naam.
Sasa ndio maana nasema kwamba sasa hivi sisi lazima ni furahi kwa sababu naona kwamba ni history kwangu.
Mzee, sasa tunaona karne hii barabara inaingia katika kijiji hiki cha Rwanganiro na gari sasa tumeona likishusha mchanga kwa mara ya kwanza. Tumeona wananchi walivyo kwa wanafurahi. Nini ulichonacho Watanzania wanaokutazama ili uweze kuwaeleza, kwa sababu inaonekana hata umri umeenda, nafikiri unajua haza kubwa mnayoipata katika kijiji hiki cha Rwanganiro.
Kitu kikubwa sana katika Mtanzania wa leo ni maendeleo. Tunataka sisi Watanzania wa Rwanganiro tuwe na maendeleo, tuwe na ushirikiano ili tuweze kuendeleza hii barabara na kufika pale shuleni.
Naam.
Yaani kitakuwa ni kitu cha history katika kitongoji chetu cha Rwanganiro.
Naam.
Mwisho mimi nasema hivi, jamani, watu wa Rwanganiro tuchangamkie hii barabara, tuache mambo ya siasa. Tuchangamkie barabara hii. Ambao hawataki barabara ni wenye wivu wajinyonge.
Naitwa Sadok Benard, ni mchungaji.
Huyu anaitwa Sadoki Benardini, mchungaji katika kijiji cha Rwanganiro. Tulikuja tukakuta mpo kwenye maandalizi ya kutengeneza hii barabara. Sasa mwisho leo imekamilika na gari limeweza kufika katika kijiji hiki. Nawe ulisema ndiye mwanzilishi. Nini furaha yako ulionayo au maono sasa ndio yametimia?
Ninafurahi sana sana pamoja na wananchi ambao wamekuwepo kwa kusherekea jambo hili ambalo limetukia kama tukio la kustaajabisha kabisa. Tumeshirikiana kwa ajili ya kufanya barabara. Watu wa Chadema, watu wa CCM wameshirikiana tufanye barabara. Lakini tunashangaa kuona watu wanakaa vikao ili kuzofisha maendeleo haya. Tumepata shida kubwa. Na sasa hivi tunahitaji serikali tuungwe mkono, si kuangalia kama upendeleo vile, lakini ni kuangalia shida iliyopo katika eneo hili la Rwanganiro. Watu wenyewe tumekosa umeme kwa sababu ya kukosa barabara. Shule yenyewe inaenda ndivyo sivyo kwa sababu ya kukosa barabara. Lakini leo kwa kuwa tumepata barabara, sio kusherekea tu barabara, lakini ni kuiendeleza iwe barabara iliyokamilika. Halmashauri, serikali nzima itunge mkono. Lakini pia maendeleo kuhusu umeme na maendeleo kuhusu jamii nzima kama zahanati, maendeleo kuhusu elimu, yani jamani tuendelee. Barabara iende mpaka Mwaroni, hata wasafiri wapate kugoa pale kwenda visiwani. Barabara ianzie Rwanganiro iende mpaka Ruazi, iende mpaka Ruhanga. Mwingiliano huu ukitokea, basi maendeleo yatakuwa mazuri. Watu watazidi kupendeza, serikali nayo tutazidi kuipatia maendeleo kwa sababu Tanzania yetu hii ni maendeleo. Tuna Tanzania yetu ni maendeleo, tukimpongeza rais wetu ambaye yuko madarakani Mheshimiwa Magufuli, tukipongeza wote wanaomuunga mkono mawaziri, tukipongeza wakuu wa mikoa na wilaya, tukipongeza wakurugenzi na madiwani. Lakini hili nalo watusikilize kwamba sisi ni Watanzania wanaoendelea. Vijiji hivi vya mwambao vimepata shida, lakini kwa sasa tunaomba tushirikiane. Mtu yeyote ambaye yuko kinyume na maendeleo kama Mheshimiwa Rais anavyomkataa na kuwatumbua, na sisi tunaomba mwenyekiti wetu pamoja na wale wanaoshauri vibaya, jamani, watutembelee, watuondolee hili tatizo.
Naam.
Hiki ni kilio kikubwa mno.
Na nilikuwa nazungumza na mchungaji ambaye ameweza kuhamasisha ili waweze kutengeneza hii barabara ya awali. Naweza kusema labda mchungaji, kama ulivyojitambulisha, serikali inakutazama kwa sasa, labda ungewaambia nini ili kuweza kuiendeleza hii barabara, lakini ni lini mtamwalika aidha mkuu wa wilaya au mkurugenzi au kiongozi yote ile kuja kuwatembelea kuiona hii barabara, labda unaweza wakawa na mchango fulani wa kuweza kuiendeleza hii barabara.
Asante, asante mtangazaji, kwa sababu ili maendeleo yawe na nguvu tunaanzia katika eneo la kitongoji. Kitongoji cha Ruhanga ni kitongoji kikubwa chenye watu wengi, watu 200, kaya 200 kasoro kidogo. Ni kitongoji mama katika vitongoji vya kijiji cha Rwanganiro. Ni kitongoji Rwanganiro, ukiweka kitongoji Kitubi na kitongoji Bugasha. Lakini haya maendeleo inabidi watu wa kitongoji tushirikiane na vitongoji vyote tushirikiane, na mwenyekiti wetu tungeshirikiana, mheshimiwa diwani tukashirikiana, tena mwenyekiti wetu mheshimiwa diwani ndiye mwenyekiti wa halmashauri, tungeshirikiana. Hii sauti ikaenda moja kwa moja mpaka kwa halmashauri, mpaka kwa mkurugenzi, mpaka kwa mkuu wa wilaya, hadi ikafika katika ngazi ambazo zinaweza zikatosha.
Kwa jina naitwa Mahmudu Hamisi kutokea kijiji cha Rwanganiro.
Huyu anaitwa Mwamudu Hamisi. Naona umeshika ngoma.
Ndio.
Nini ulikuwa umefuata katika njia hii?
Kwa kweli nina furaha kubwa katika kijiji chetu, ila wengine walikuwa hawataki maendeleo katika hichi kijiji. Mimi ni mtu wa kupiga nani, naendesha sekido barabarani, ila akina mama wengi au wagonjwa katika kijiji chetu cha Rwanganiro walikuwa wanateseka sana.
Unakuta mtu anaumwa anashindwa kubebwa na pikipiki au gari, anabebwa mgongoni, unakuta anafia mlimani kwa sababu zahanati iko Kagoma, nyingine iko hospitali ya Muleba. Kwa mtu kwenda kupanda mlima mpaka kufika barabarani ili apande gari aende nani Muleba au Kagoma, inakuwa ni nini? Inakuwa ni usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa kwa sababu hata sisi tulikuwa tunaendesha sekido tunateseka sana huko. Unakuta unaanguka na mgonjwa, unakuta mgonjwa hapo hapa anaumia tena, yani ni mgonjwa anaumwa lakini unamuongezea tena maumivu kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ila namshukuru kiongozi ambaye ni Costa, ndiye amewaamsha wananchi pamoja na viongozi wengine kuendesha nani kampeni ya kutengeneza barabara. Mimi ya kwangu ni hayo.
Naam. Huyu ni mwananchi ambaye nilikuwa nazungumza naye, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Huyu anaongea kwa uzuri, anasema yeye kazi yake ni kuendesha boda boda. Wakati mwingine walikuwa wanaanguka, lakini wakati mwingine wagonjwa kufia mlimani. Unayependa unayotutazama kwa sasa, wapenzi watazamaji, ndio tunafika mwisho wa kipindi chetu leo. Turudi Rwanganiro, kwa maana leo tuna furaha kubwa. Tukitoka hapa tunakwenda nyama zimeshaandaliwa huko, lakini kumbuka Rwanganiro zinapatikana sato kwa wingi, pamoja na sangara. Endelea kutufuatilia hizi namba zinazopita hapa, unaenda kutupigia. Tunaomba taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali waendelee kukiona kipindi hiki. Tunataka tuitangaze Muleba yetu tuipendayo. Ulikuwa na Evadius Lauriani, ukipenda unaweza kuniita Deriki. Mbele yangu mshika kamera ninaye Baraka Francis.
Mipaka ya Tanzania udumishe